Yafahamu majaribio ya kikatili mahakamani kwa watuhumiwa nchini Uingereza katika karne ya 13. Jinsi wakati unavyozidi kusonga ndivyo mambo mengi yanavyozidi badilika. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya hali tuliyonayo kwa sasa si kama ilivyokuwa hapo zamani. Sekta nyingi zinabadilika na kuboresha huduma zao, kama vile sekta ya afya kwa kugundua vifaa bora zaidi kwa ajili ya kuchunguza afya ya mwili wa binadamu. Vivyo hivyo katika sekta ya mahakama, yapo mambo ambayo yanafanyika ili kuhakikisha watu wanapata haki zao kwa usahihi. Jinsi mahakama inavyofanya kazi leo ni tofauti kabisa na nyakati za zamani. Mfano, mtu akiwa na mashtaka yanayomkabili, inampasa kuwa na maelezo ya kutosha ama mashahidi ambao watamsaidia ili aonekane hana hatia. Pia kunaweza kuwa na mashahidi ambao wakathibitisha mtu fulani ana hatia. Hivyo ndivyo mahakama inavyofanya kazi ya kutoa haki kwa wananchi wake leo. Ushahidi ukikosekana katika mahakama, mtuhumiwa anaweza kuachiwa huru au kubaki mahabusu kwa ajili ya kusubiri upelelezi wa kesi yake kukamilika. Lakini katika karne ya 13 nchini Uingereza, mambo yalikuwa tofauti kabisa na sasa, kwani wao walikuwa wanatumia the brutal ordeal trials, ikimaanisha majaribio ya kikatili, ambapo katika mahakama yao mtu akishutumiwa kwa kutenda kosa kwa mujibu wa sheria zao, walikuwa na njia tatu za kuthibitisha kuwa mtuhumiwa alikuwa na hatia au hakuwa na hatia. Zipo nadharia mbalimbali zinaonyesha chimbuko la mtindo huu wa kimahakama. Mojawapo inadai kuwa imeanzia nchini Liberia, na inasemekana watu wa nchi hiyo walikuwa wakiipenda kwa sababu walikuwa wanaamini kuwa kupitia njia hii walipata haki zao bila kudhulumiwa. Lakini pia ipo nadharia nyingine inayodai kuwa chimbuko la mtindo huu wa kimahakama ulianzia nchini Ujerumani. Baadhi ya makabila yalianzisha mtindo huu ikihusianisha na kisa kilichopatikana katika kitabu kitakatifu cha Hesabu sura ya 5 mstari wa 11 hadi mstari wa 22. Katika sura hiyo kuna kisa cha mwanaume ambaye alikuwa akitaka kuthibitisha kupitia kuhani kuwa mkewe alikuwa yuko safi, yaani hakutoka nje ya ndoa yao. Zipo nchi nyingine ambazo zilikuwa zina mtindo huu wa kimahakama, kama vile kulikuwa na adhabu nyingi sana zilizokuwa zinatisha. Hata ukisikia lazima utajawa na uoga. Wengi walikuwa wanauliwa kinyama taratibu kwa maumivu yasiyokuwa na kipimo. Pia wengine walikuwa wakidhalilishwa mtaani kwa kuvaa vinyago vya wanyama katika sura zao. Walikuwa wakizitumia njia hizi tatu kufikia mwisho wa maamuzi ya kimahakama na kuhakikisha haki inapatikana. Njia ya kwanza ilikuwa ni matumizi ya maji baridi, ambapo mtuhumiwa aliwekwa kwenye maji hayo kwa muda kadhaa, na akionekana mtu huyo anaelea kwenye maji, basi mtu huyo moja kwa moja alipatikana na hatia. Lakini kama angezama ndani ya maji, mtu huyo alionekana kama mtu asiyekuwa na hatia na aliachiliwa mara moja na kuwa huru. Njia ya pili, walitumia maji ya moto. Ndani ya maji hayo walikuwa wanaweka mawe ambayo yalikuwa yamepata moto haswa. Baada ya maji hayo kuchemka, mtuhumiwa alitakiwa kuingiza mkono ndani ya maji hayo ili kutoa jiwe. Ilikuwa ni adhabu mbaya sana, kwani watu wengi walikuwa wakipata majeraha. Basi mtuhumiwa akiingiza mikono ndani ya maji hayo ya moto na kuchukua jiwe, hapo ni lazima atapata jeraha la kuungua. Ikitokea kidonda kikapona ndani ya siku 3, ilimaanisha mtuhumiwa hakuwa na hatia, na kama kidonda kingechukua zaidi ya siku 3 kupona, basi mtu huyo alihesabiwa kuwa na hatia. Adhabu hizo zilikuwa zinahusishwa na Mungu, kwani waliamini kuwa Mungu ni mwaminifu na hawezi kumwacha mtu asiye na hatia akaadhibiwa. Njia ya tatu ni kwamba watuhumiwa walitakiwa kuweka mikono yao katika jungu lenye maji ya moto, na inasemekana kuwa kwa wale ambao walikuwa hawana hatia, basi mikono yao ilikuwa haiungui kabisa, kwa kuwa Mungu alikuwa akiwasaidia. Lakini kwa waliokuwa wanakutwa na hatia ni wale ambao walipokuwa wakiingiza mikono yao kwenye maji waliungua. Mtu alipobainika na hatia, kulikuwa na sheria ya kulipa faini kwa kusema uongo. Pia kulikuwa na adhabu ya kifo na uhamisho.
Adhabu hizi zilitegemea mtuhumiwa anatuhumiwa kwa kesi gani, lakini kwa wale ambao walijijua kwamba hawana hatia, hawakuwa na hofu, walichagua njia hizo na kujaribiwa, kwani walikuwa wanaamini Mungu atawalinda katika adhabu hizo. Inaelezwa kuwa majaribio hayo yalikuwa yakifanyika katika kesi ambazo ni muhimu na za kijinai ambazo ushahidi wake ulikuwa ni mgumu kupatikana. Adhabu ya kwanza ya kumtupa mtuhumiwa ndani ya maji baridi, hii sana sana ilikuwa inatumika ili kuwaumbua wachawi walioko ndani ya jamii yao. Kama nilivyoeleza hapo juu, ikitokea mtuhumiwa ameelea juu ya maji, basi huyo alichukuliwa kuwa ni mchawi na hatua zaidi yake zilichukuliwa. Pia inaelezwa kuwa majaribio hayo yalikuwa yakifanyika kanisani kwa sababu waliamini kuwa Mungu anao uwezo wa kuangalia na kuamua kudhihirisha nani mwenye hatia na nani alikuwa hana hatia. Lakini kutokana na ushawishi wa watawala na viongozi wa kidini, mitindo hii ya kimahakama ilifikia kikomo, ambapo watawala waliamua kuwa na njia nyingine ya kupata ushahidi juu ya mshtakiwa na kupendekeza adhabu nyingine badala ya kifo. Ushawishi wa pili ulitoka kwa viongozi wa makanisa ambao wao walitaka kuwe na usawa na maisha ya watu yasiangamie kwa sababu ya makosa waliyoyafanya. Hivyo walipendekeza watu hao kupewa nafasi nyingine ili wasitende maovu hayo tena. Kwa amri ya Papa Innocent wa tatu katika baraza lake la nne la Laterani mwaka 1215 ndipo alipoamuru makuhani wote wasitoe adhabu kama walivyokuwa wakitoa mwanzo, na huo ndio ulikuwa mwisho wa mtindo wa utoaji wa adhabu wa mahakama nchini humo. Mtazamaji, niandikie maoni yako hapo chini juu ya mitindo hii ya majaribio ya kikatili ya kimahakama iliyofanyika nchini Uingereza katika karne ya 13. Pia usikose kusubscribe, kulike na kushare. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Tausi Khalifa.